Mwaka 2025 umekuwa ni mwaka mzuri kwa Diamond Platnumz. Umeshashuhudia numbers zikitajwa kwa maana ya pesa ambazo ameziingiza kwenye shows chache ambazo amezifanya mwishoni mwa mwaka jana na kuamkia pia mwaka huu 2025. Sasa ameweka wazi ratiba yake kuelekea mwezi huu wa 5 mpaka mwezi wa 6, na ana show nyingi sana ndani ya muda mfupi sana, zaidi ya show 6. Show ya kwanza ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 5, itafanyika kule Uganda. Atakuwa na show pia hapa Tanzania tarehe 28 ya mwezi wa 5. Show ya tatu itakuwa ni Paris, Ufaransa, itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 6, na tarehe 13 atafanya show ya 4 London, itakuwa ni mwezi wa 6 hiyo. Manchester atakwenda pia tarehe 14 baada ya kumaliza London hapo hapo Uingereza. Baada ya hapo atakwenda Scotland, itakuwa ni mwezi wa 6 tarehe 15, na atakuja kumaliza na New York, Marekani, hii itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 6. So you can see hii schedule namna ambavyo imejaa hapa, show nyingi ndani ya miezi miwili tu. Ukihesabu hapa hizi ni show 7 ambazo anakwenda kuzifanya ndani ya kipindi kifupi sana. Ndo bado mwaka upo katikati haujaisha. Kwa hiyo nafikiri ukisikia zile numbers ambazo unaambiwa Diamond kalipwa bilioni 2, bilioni 1.5 kwenye shows, imagine unavyosikia ana shows zingine 7 ndani ya miezi miwili tu, you can see it's a lot of money ambayo jamaa anaenda kuikusanya ndani ya kipindi kifupi sana. Kiukweli ndio hivyo, maisha ameshayapatia Diamond, muziki umekubali, like yuko pale kwenye top level kabisa, akiendelea kukusanya pesa nyingi sana kupitia muziki wake, na hii ni kutokana na jitihada ambazo amezifanya kwa kipindi chote ambacho amekuwepo kwenye industry ya muziki. So you can see namna ambavyo jamaa atakuwa busy, na siku hizi hataki kabisa masuala ya kupanda ndege za public, ni mwendo wa private jet ama ndege binafsi na si vinginevyo. Hii ni kwa sababu pia brand yake imekuwa kubwa sana, kwa hiyo hawezi tu kupanda panda ndege akashare ndege na abiria wengine, lazima atumie ndege yake binafsi akiwa na timu yake ama crew yake. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo kama uko London ama New York, lakini pia Uganda, umejiandaje kumpokea Diamond Platnumz? And make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.